Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Ni kweli tu, sio kitu kingine brothers. Hauwezi kuwekwa huru na mafuta, ila utawekwa huru na ufahamu ambao zamani zile kabla ufahamu haujaja ulitumika kama ishara kwa mafuta.
Ya. Ya.
Hii ni Saa ya Neema na Kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Ceasar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana, na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Anyway, karibu sana Pastor Ceasar. Ulikuwa unamsikia sana anavyoongea.
Mwizi wa mikebe.
Mikebe.
Wakati tulikuwa tunaita mkebe.
Ni mikebe, mkebe.
Mkebe.
Mkebe. Mkebe wangu.
Fagio eti nipe mkebe wangu.
Mkebe wangu.
Fagio nini?
Sasa mikebe tulikuwa tunachora chora kule juu. Kwa hiyo inabidi uibe utumbo wa mikebe. Kwa hiyo Samu alikuwa mwizi wa makoa nani wa bikali.
Aya. Bikali. Bikali kwa ajili ya kufanya nini?
Kuchorea mduara. Tunachorea kwenye geometric.
Samu geometry kumbe umeanza kuanzia darasa la kwanza.
Anazikumbuka.
Mimi kuna saa 5 sijui kutopiga mahesabu za maumbo wanaita. Wanachora sana zile pembe tatu, duara, mstatili. Nipiga sana zile.
Kwa hiyo hivi ulikuwa unasoma boarding lakini vitumbua tumbua ulikuwa uibi hivi mandazi?
Mimi nasoma science. Amandazi hiyo mshikaji wangu nguvu Robert Raphael Mwamakamba. Hiyo atakuja kukumbuka sana hiyo. Aletoaga mandazi na babake. Alikuja kutembelea wakati tuko Tukuyu Mbeya kule. Kamletea mshikaji, nikamuomba mwana, naomba mandazi. Jamaa akasema, ah, bro yako machache tu. Nikamwambia poa. Nikasubiri mwana, tumeenda prepo. Nikarudi bwenini.
Ukalikuta ile dungu.
Lile container lile, ilikuwa tunakitaga mzinga. Nikakuta ule mzinga ule. Uko vizuri tu pale. Nilikuwa na kijiko changu fulani kigumu. Nikabetua hivi. Alafu kisha betuka kidogo hivi, nauzungusha hivi. Nikatoa ule mzinga loki moja. Ukitoa loki moja, natoa na loki ya pili. Nikafungua hivi. Nikachukua mandazi. Yapo mle jamaa mfuko wa nailoni mandazi, ametoa mandazi, Milo, si nini. Nikaona sio tabu. Nikachukua mandazi na juisi. Na nikajua tu hapa msako utapita. Kwa hiyo nikachukua soksi zangu zile, nikapiga kwa mandazi 10, kwa mandazi 10.
Kule socks Sam, mandazi.
Yes. Alafu nikameva laga juu, nikaweka juu hivi kule kwenye dari. Nijua tu msako utapita. Nikajuu hivi kwenye ukingo wa bweni. Kwa hiyo tumeenda nikarudi kidogo darasani nikapenda kupiga msuli.
Kai unamsikia babako?
Kwa hiyo tumerudi baadaye usiku ile. Jamani mzinga wa watu walijua tu kabisa ni tukio. Sterling atakuwa anahusika. Lakini wanaanzia wapi? Baadaye nikajifanya nimechelewa chelewa makusudi nijua kuto kuna msala. Kuja pale kiangalia kile tuko salama isipokuwa mandazi na juice. Jamaa akaja pale bwana tu search. Amesearch, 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 amepekua bwana tu search. Mimi nikamwambia, mimi ushirikiano unatoka kabisa.
Wakusachi?
Fungua mzinga wangu, anakagua pale nini. Saa ya kulala sasa napiga mahesabu mandazi yangu kule na nataka afu nimejipiga blanketi. Baadaye kama saa 7 hivi usiku nikaamka.
Usiku.
Nikaenda nikachukua soksi moja. Sasa kumbe mshikaji yule mwenye mandazi Robert yuko macho anaanza mandazi yake.
Saa 7 Sam usiku.
Saa 7 kasheshe ikaja anataka kufungua blanketi anione nafanya nini ndani ya blanketi. Kwanza niliamsha mwizi.
Haiwezekani.
Bweni zima kukurupuka sasa mimi kwa sijui bwana. Anapotaka hata ziko funguni tayari.
Hey, ulisalificha?
Yaani kutoka kwenye deka tu hivi. Kagua pale mna kitu. Na mimi alikuwa anajifanya sikia baridi. Basi ukasubiria time ya uji. Hiyo wiki ilikuwa ya uji kule.
Sasa karibu sana.
Sasa ukiniona hivi niko hapa naongea na mambo ya maana, usije kadhani tu nimetokea hapo.
Samu hapa. Usio wakikona na gari.
Nimetokea, mimi nitakupa story nyingine baadaye hapa. Nilitoka Mbeya mpaka Dar es Salaam bila kulipa nauli. Nimekwepa matiti, yani kwa na hiyo anointing ya kukwepa.
Sasa namsikia.
Mpaka nikafika pale Kogalo.
Ulikuwa na anointing.
Anointing ya kukwepa.
Titi.
Nimelala kituo cha polisi Mbeya town pale. Wakuja kunisaidia watu kutoka watu wa Jerusalem Temple. Kwa mchezo ni?
Sasa karibu ndugu ni Mungu kumbe.
Mimi Mungu namuelewa.
Kwa Mungu?
Pastor Ceasar kwa sababu mtu anabadilishwa kuwa mtu mpya. Mimi naelewa sana.
Sio kweli.
Mimi sikutokea hapo.
Kwa hiyo ukikuona unaongea ongea hivyo sasa ni kama labda ilikuwa rahisi.
Mimi kwanza yani siku hizi najua kabisa ndo na mtu wa Mungu. Lakini zamani kwa sababu familia ya kichungaji, sadaka zikija sadaka lakini vizuri. Asemi nani Sterling lakini hiyo nasema jamani
Asa vile ni sengi, lakini kwa sadaka yake ni vizuri.
hii sadaka ya zoni.
Ila nimegundua ndio maana unawafundisha sana vijana. Ndio maana ukienda kwa vijana unapiga sana.
Yes. Na
Alafu naambia mimi mnidanganyi yani.
mimi
Unaangalia tu yani.
kwa mambo mengine dhambi zingine huwezi kuzieleza kwenye TV hapo, utavunja ndoa bure.
Haya. Kwema lakini.
Kwema.
Tete kwema mtu wake hapa.
Ya, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa ajili ya Chomoza, kwa ajili ya daktari wangu.
Ndio.
Mwambie nashukuru sana salamu nakupa.
Nasubiri unicho unachoshukuru.
Mwambie tu sama nashukuru.
Bwana Sam, usije ukavunja ndoa.
Hawezi kuvunjika.
Nikaanza kuoji, Sam inakuwaje anashukuru.
Ni heri tu daktari wangu.
Lakini kwa sababu namwamini daktari wangu, hana shida.
Yes, ni heri tu. Ni heri tu.
Lazima amefanya mambo mazuri.
Anafahamu mazuri sana.
Mungu ni mwema.
Amenitendea wema.
Amekutendea wema. Amen. Kama unajua umesema kwamba Yesu amefanya kazi kubwa sana kwako, si ndivyo? Mtu mmoja anaweza kujiuliza amefanyaje kazi kubwa, afu mwingine haizi hapo anajiuliza sana mimi either yeye au ana mtoto wake au mtoto wa ndugu yake au nini, yuko katika level hiyo, katika stage hiyo ya wizi wa compass, lakini this time sio wa hivyo, kuna vitu vingine labda wanafanya na vitu kama hiyo, yani vitu vya namna hiyo.
Kompas tena.
Kwa hiyo anajiuliza sasa, hivi Samuel huyu Yesu alitendaje kwake, ilikuwaje, vikaendaje, huyu wa kwangu itakuwaje, au mimi nitawezaje kufanya hivyo? Wakati leo nimechelewa sana kuamka. Kwa mara ya kwanza nimeamka saa moja kasoro. Cheki hivi, sijui alamu bwana, sijui ilisahau vipi kuweka leo. Kwa hiyo moja kasoro ndo naamka. Kwa hiyo mbio mbio bufu nini, natoka nyumbani saa naingia kwenye gari sijui waliacha sijui nini kinawaka, gari moja iko flat. Tafuta funguo ya gari nyingine kupata saa 1:15. Sasa imagine saa 1:15 kutoka Segerea.
No.
Si.
Afu ufike hapa saa 1:30 sharp.
Jihangaishe.
Ilikuwa shughuli.
Ilikuwa shughuli.
Yeah, lakini najua ni kwa sababu ya maombi ya watakatifu.
Of course.
Kwa sababu ya maombi ya watakatifu wa Chomoza, wanataka kusikiliza, wamekaa tayari, malaika wakawa tayari barabarani kutengeneza njia. Yaani huwezi kuamini kila sehemu niliyofika ni hivi.
Ndio.
Yaani nilikuwa nimeanza kutuma message, ngoja nikwambie, yaani naongea kitu tu ushuhuda wa imani wa leo. Nimetoka tu nimeingia kwenye gari, nimeingia tu barabarani, nikasema kitu cha kwanza nimtumie message Jimmy, nimwambie nitachelewa kama dakika 5 au 10. Wakati naanza nimeshaiandika leo nitachelewa. Nikimaliza hapa nitakuonyesha hapo. Leo nitachelewa. Ile namaliza hivi, nataka kuituma tu. Roho moja akaniambia imani ni kuamini kisichokuwepo kana kwamba kipo. Sasa natakiwa uamini kwamba wewe umefika Clouds saa 1:30 sharp.
1:30.
Japokuwa saa hizi ni saa 1:15. Acha kutuma hiyo message, kwa sababu ukituma hiyo message umetoka kwenye imani. Kaa kwenye imani, kwa sababu wewe utafika saa 1:30 sharp. Huwezi kuamini. Segerea prison, magereza. Kila nilipofika sana. Siku zote nikifika nakuta kuna foleni foleni. Kila nilipofika ni access.
Access.
Kila nilipofika ni access. Hapo Mwenge. Yaani namalizika tu ile kijani ndio inatoka ta.
Mwana mfalme kapita.
Yaani 1:30.
Nimepakia Nikasema kweli imani ni kuamini kisichokuwepo.
Uko ndani.
Hatari sana.
Lakini ningetuma tu ile message. Kila nilipofika ningekuta foleni.
Tulikuwa tunakupokea saizi hapa.
Sasa hivi nilikuwa naingia. Naomba radhi nyingi.
Naomba radhi nyingi.
Lakini sasa hivi nakunywa kahawa. Ili tu peke yake leo, ili tu peke yake leo ni somo.
Eti naomba radhi nyingi.
Linatosha huyu mtu mmoja akatembea katika hichi tu ambacho mimi nimefanya leo. Akatembea kwenye hichi kwamba imani ni kuwa na hakika na jambo ambalo ulione, kuwa na hakika na jambo ambalo ukiliangalia kwa macho ya kawaida linakataa, haliwezekani, siwezi, haiwezekani.
Inakataa.
Mimi nakuhakikishia mtu mmoja kama sasa hivi yuko Segerea, atoke kule dakika 15 aje hapa Mikocheni, haiwezekani. Lakini kwa imani imewezekana. Kwa hiyo huyu mtu anajiuliza, mimi nawezaje kubadilika? Huyu Yesu ambaye anabadilisha yuko wapi? Wakati hiyo nilikuwa naelezea hichi, nilichokuwa nataka kusema ni kwamba wakati najiandaa nikawa nasikia kwenye Chomoza mkawa mnaimba wimbo wa jamaa mmoja anasema twende kwa Yesu. Sio alikuwa ni nani?
Yule dogo Mchaga Mkumbo.
Nani? Yule nikasema Mkumbo.
Sema twende kwa Yesu. Sasa twende kwa Yesu wapi? Kuna mtu mmoja hiyo wimbo ameusikia. Twende kwa Yesu wapi? Wewe sasa hivi hapa unasema Yesu amekubadilisha, amembadilisha wapi? Huyu Yesu yuko wapi? Yuko nchi gani? Babu wa Loliondo alivyotangazwa watu walienda. Loliondo kwa nini? Location imetambulika kwamba babu wa Loliondo yupo.
Yupo hapa.
Watu wakaondoka, tulikuwa tunaona kwenye picha.
GPS ikasoma.
Kwenye picha alikuwa anaonyesha foleni hapa sijui mpaka wapi. Watu wamekwenda kwa sababu wamepata location. Leo location ya Yesu ni wapi? Ukiwa kwenye mikutano unaambiwa njooni kwa Yesu. Mwimbaji wa injili anasema twendeni kwa Yesu. Mhubiri wa injili naye anasema twendeni kwa Yesu. Huyu Yesu yuko wapi? Ili huyu mtu aende aje hicho, aende kwenye level nyingine. Huku Yesu anasema kwenye vitabu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo.
Mzigo.
Nami nitafanya njooni wapi?
Nitawapumzisha.
Where is this Jesus? Lakini vile vile wakati mwingine unasikia mahubiri anasema Yesu atakapokuja. Yani contradictions jamani, mimi sijui bwana. Mimi waga nakaga chini tunajiuliza nasema huu mkanganyiko utaisha lini? Huku njooni kwa Yesu. Huku twendeni kwa Yesu. Huku Yesu mwenyewe anasema njooni kwangu. Huku anasema Yesu atakapokuja. Yaani huyu mtu hana mahala sahihi pa kusema kwamba tukitaka kumuona Sam tunakwenda Mbezi, si wapi. Ichanganyikeni. Si kwa mzee nani. Tukifika pale twendeni kwa Sam. Jana nilikuwa nimekaribisha ndugu zangu nyumbani kwangu. Walipokuwa wanatoka huko nyumbani kwao wote, wanasema tunakwenda kwa Caesar. Wengine wanasema tunakwenda kwa mtumishi. Wanajua location kwa mtumishi wa Segerea. Anaenda kabisa, anafika pale. Nikiwaita, nilivyokuwa nawaita nawaambia njooni kwangu wapi? Segerea. Wengine hatupajui. Jamani, nawatumia GPS. Jamani ndio hapo. Wote wanafuata GPS, wanafuata. Leo kwa Yesu wapi? Huu mkanganyiko unabidi ufike mahala uishe, ukatike. Hatuwezi kuendelea hivi, haiwezekani, hatuwezi kuendelea hivi. Kwa Yesu wapi? Mara atakuja, mara twende. Mara yani what is it?
Twenzetu.
Eh?
Twenzetu kwa Yesu.
Kuna t-shirt moja niliona mlivaa.
Nilivaa
Twenzetu kwa Yesu.
Twenzetu kwa Yesu.
Wapi? Hebu sasa someone nielezeni. Nani aliandika zile t-shirt?
zile t-shirt za KKT zile.
Na KKT. Tuwaulize kwa KKT, kwa Yesu wapi?
Sasa ndio Uwanja Taifa ilikuwa. Event ilikuwa Uwanja Taifa.
Yesu akatemeke.
Kwa siku hiyo alikuwa Temeke pale.
Kwa siku ilikuwa Temeke.
Siku hiyo alikuwa Temeke. Kwa hiyo location imechange leo.
Na mshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta.
Bwana Yesu kila niendako namkuta.
Wapi? Na okay, kila niendako leo mimi nimekuja Clouds. Kila niendako leo nimekuja Clouds.
Namkuta.
Yuko wapi Yesu?
Kwa ina maana Klaus hayupo.
Hayupo.
Yuko wapi?
Yuko wapi?
Niko naye mimi hapa nilipo mimi, Yesu yupo.
Samu.
I'm Christ ambassador.
No, unajua tuache.
Tunasemaga twende kwa Yesu.
Twende kwa Yesu. Sam, tuache maneno. Sasa hivi wewe umesema wewe yuko hapa. Uko naye, yuko wapi?
Yuko ndani.
Sure.
Sure.
Wewe ndio umesema, lakini wengine wanasema hayupo hapa. Wengine wanasema Klaus hayupo.
Sasa yuko ndani yako.
Ndio.
Original.
Nilipo mimi yeye yupo.
Mwenyewe kabisa.
Mwenyewe yani.
Mnazarini.
Yes. From heaven made.
Samuel unasemaga kwenye madhabahu unahubiri wewe.
Ndio, nilipo mimi yeye yupo.
Yule unayemhubirigi atakuja yupi?
Kurudi kutoka wapi sasa?
Mimi sasa sijui. Wewe ndio uniambie siku ile unahubiri kwamba atakuja, wewe ulimtoa wapi?
Ulisikia nimesema anakuja.
Au yule ambaye huyu ananiambia anatuangalia sasa hivi anahubirigi atakuja, anatoa wapi?
Heaven itakuwa.
Atatoka mbinguni.
Sasa kila jicho litamuona, tutamlaki.
Kila jicho litafanya.
Litamuona.
Lakini leo unaposema namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta, unamkutaje? Jicho limemuona halijamuona?
Jicho limuone hapo.
Ila sasa unamkutaje? Sasa tufike mahali tuache usanii. Unamkutaje? Bwana, Bwana upo wapi?
Kwamba amekaa sehemu hivi.
Upo Clouds vipi? Umemkuta Jimmy hapo? Unamkutaje? Tuongee tu lugha za kawaida, stori zetu za kawaida ili twende kwenye vitu ambavyo tunajifunza kila siku. Alafu leo inawezekana tusifungue tu maandiko, tuongee tu kama hivi. Ili mwanafunzi mmoja leo apate hali tu ya kujiuliza hivi vitu na kuvileta kwenye maana sahihi. Umemkuta nani Jimmy? Kama hujamkuta utasema, yani utaishia tu sijamkuta. Nimefika paka Clouds lakini Jimmy sijamuona. Unamuona na nini? Unatumia nini kumuona?
Unamuona kwa macho.
Kwa macho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama ungemkuta ungesema nimemkuta Jimmy. Umefanyaje? Ulimuona kwa nini?
Kumuona obvious na macho.
Obvious.
Obvious na macho. Huwezi kumuona kwa jicho, kwa nani? Pua.
Kuna other way of seeing, kuna namna nyingine ya kuona.
Otherwise sijawahi kuna ni kutest. Labda kwa kuta video. Lakini pia utatumia macho.
Okay. Sasa huyu ambaye wewe unayesema wa mbinguni, alafu sasa hivi umesema kila uendapo unamkuta. Ukimkuta maana yake lazima umemuona. Sasa umemuona, umesema kwa macho itakuwa wakati huo ndio tutamuona. Sasa hivi hatumuoni kwa macho. Nimekuuliza tunamuona kwa nini sasa hivi?
Kwa uwakilishi wake, representatives wa kwake.
Aha. Sasa hapo ndio nakupata na nafikiri unawakilisha grupu kubwa. Kuna wawakilishi wake ambao ndio tunawaona.
Ambao wamekuwa endorsed hiyo power ya kwake. Mfano wakuu wa mikoa, labda wakuu wa wilaya, ni wateule wa rais. Ndio maana tunasema ni wateule wa rais, lakini wamepewa mamlaka ya kukasimu kwa ajili ya shughuli kuendesha. Kwa hiyo pengine mimi nasema kwa maana kwamba watu wamekasimiwa presence. Alipo mkuu wa mkoa yupo rais, lakini physically humkuti, ila mamlaka yake unaikuta pale.
Aha, lakini siku moja rais anakuja kwenye ule.
Anaweza kusema kama wiki ijayo rais anakuja, kwa hiyo tutamuona pale rais amekuja. Wiki ijayo jamani, rais anakwenda Shinyanga. Rais kwake ni Dodoma, labda pale Dar es Salaam, lakini atakuja Shinyanga.
Aha, kwa hiyo scenario hiyo sasa tunaileta huku kwenye ufalme wa roho ambapo sisi au mtu yoyote anakuwa ni mwakilishi wa huyo Yesu. Kwa hiyo lakini sasa tunategemea ujio wake siku moja physically afike.
Hata sijajua kama ni physically hapo, kwa sababu mwili na nyama hautarithi ufalme.
Unajua kuna scripture moja sasa nilisema hatutasoma lakini nikaona sio vibaya tu tukiangalia kidogo tu.
Okay.
Hii kidogo italeta chachu kidogo alafu itatupeleka hatua. Yohana 16. Hebu anza kusoma kuanzia mstari wa 8. Nani iko mbali?
Digitali ipo.
Iko. Ngoja niendelee hapa kidogo. Mstari wa 8. Naye akiisha kuja huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Hapa Yesu alikuwa anaongelea habari ya kuja Roho wake.
Roho Mtakatifu.
Sawa. Huyo akiisha kuja naye huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi kwa sababu hawakuniamini mimi. Na kwa habari ya haki kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Sikiliza. Kwa habari ya dhambi nasoma mstari wa 10, Yohana 16 mstari wa 10. Na kwa habari ya haki kwa sababu mimi, nani mimi?
Yesu.
Yesu. Kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Koma. Alipause kidogo. Si ndio maana ya koma.
Koma.
Mimi naenda zangu kwa Baba, koma. Akavuta pumzi, afu akamalizia wala hamnioni
Tena.
Hii sentensi ulishawahi kuifikiria?
Sijawahi kusema.
Naenda zangu kwa Baba wala hamnioni
tena.
Kwenye Bible ya Kiingereza inasema you shall see me no more. Yaani hakuna siku moja kwa hiyo sentensi tu, kwa kuielewa, sio kwa mafunuo. Mimi siongelei mafunuo hapa. Naongelea sentensi halisi. Tungepata ya Kiingereza hapa tungeisoma ingekuwa nzuri zaidi. Naongelea tu sentensi halisi au ya Kigiriki, kama mtu anasoma Kigiriki naye angesema ilikuwa inamaanisha nini. Kwa lugha tu amesema hivi, naenda zangu kwa Baba wala hamtaniona tena. Kwa maana ndogo kabisa ya kuelewa, yani mtoto mdogo kabisa amezaliwa tu leo amejua lugha peke yake, hajui mafunuo mengine yoyote. Alafu akamwambia mimi naenda, hutaniona tena. Kaelewa tu lugha hiyo moja tu, hamtaniona tena. Wala wewe hutaniona tena, mtoto hutaniona mimi tena. Yani maana yake ni kwamba haitakaa itokee siku moja mimi naweza kutokea machoni pako. Haya ni maneno ambayo alisema kaka yetu Yesu akiwaambia wanafunzi wake, ambaye alikuwa anawaambia ndugu zake, alikuwa anawaambia kaka zake au wadogo zake, I don't know, wadogo wale walikuwa kaka zake, lakini kwa sababu yeye ndio mzaliwa wa kwanza ni kaka, kwa hiyo alikuwa anatuambia sisi wadogo zake kwamba anaenda zake kwa Baba, hatutamuona tena, you shall see me no more. Lakini leo tunategemea kumuona. Hii maana yake nini? Ndio hicho sasa nakidrop kwako. Maana yake nini? You shall see me no more.
Lakini labda nadhani kwa muktadha. Nataka niongelee kwa muktadha.
Muktadha. Ndio hicho nakitafuta.
Alipokuwa anaongea, mfano mtu anaambia wana Pastor Ceasar, hutasikia mimi naliongelea hili tena. Haimaanishi sitaongea. Nataka kupa mfano muktadha.
Muktadha.
Kwa muktadha ule wa lile jambo sitaliongelea tena. Ila mambo mengine tutakuwa tunaongea.
Yeah.
Unanielewa hapo?
Yeah.
Kwa maana ya wanafunzi wale kumuona physically hawatamuona tena. Katika hii kama walivyokuwa wanakaa vile wanaongea kama Yesu na wanafunzi wake, hawatamuona tena. Ndio kwa wale.
Kwa wale, ila kuna wengine watamuona.
Hata wao pia watamuona baadaye, maana anasema ili mimi nilipo nanyi muwepo. Sasa watakutana au hapa watakutana vipi sasa?
Okay, unaenda kwenye mafunuo. Yaani usiongelee wewe.
Sasa ufunuo.
Yaani usiongelee mafunuo. Usiongelee mafunuo. Mimi naongea lugha.
Ndio.
Yaani hivi vitu vilivyoandikwa humu kwenye Bible ni lugha tu. Na ndio maana yake ndio hiyo, haihitaji mafunuo.
Labda
Sasa wengi waga wana sijui utasikia sijui Logan, sijui vitu gani, sijui mimi waga bana Bible school bana tumesomaga, lakini okay fine, lakini yani tunajaribu kila kitu kukiweka kwenye mafunuo. No, ya kwa. Yani ninavyokuambia hivi, hawa wanafunzi wake walikuwa wanaongea nao ni watu ambao walikutwa tu wavuvi wa samaki tu. Yaani hawajuagi chochote. Yaani wengine walikuwaga wapiga hela tu huko wanakusanyaga kodi tu. Aliwachukua huko, hawakuwa na Bible school hata moja. Hawakuwa na Logan wala sijui vitu gani. Yaani wao walikuwa wapo tu. Kwa hiyo hata alipowachukua anaenda nao, alikuwa akiongea naye, anaongea naye lugha hizi hizi za watu ambao hawana funuo lolote. Ndio maana anasema bwana, kwa habari ya hii kitu hii, mimi naenda zangu kwa Baba wala hamtaniona tena.
Tena.
You shall see me no more. Yaani maana yake nini? Kwa lugha ya kawaida, maana yake ni kwamba hakuna namna siku moja ikatokea duniani chini ya jua hapa Yesu akaonekana kwa macho.
Sasa mbona siku ile pale nani wakati Stefano apigwa mawe akamwona Yesu amesimama kwenye kiti. Sasa alimuonaje?
You see now. Lakini yeye alipokuwa anasema Stefano kwamba akasema alipofunua akaona mbingu imefanya nini?
Imefunguka.
Imefunguka. Akamuona mwana wa Adamu ameketi. Lakini wangapi walimuona?
Alimuona mwenyewe.
Unaona? Alimuona mwenyewe, lakini wengine wote hawakumuona. Hapa Yesu anapozungumza kwamba hamtaniona tena, anazungumzia habari ya vile wanafunzi wote wamekaa pale wanamuona. Siku ambapo Paulo ambao wakati anaitwa Sauli anakwenda Dani kule Dameski, anafika njiani, Yesu anamtokea barabarani.
Dameski.
Wote hawakumuona.
Kwa hiyo inamaanisha Petro na Yohana hata kutana kabisa na Yesu.
Mimi nazungumzia hii habari ya hapa, habari ya mimi na wewe hapa, habari ya huyu mtu ambaye ameshasikia na mshangaa Bwana Yesu kila niendapo nimkuta.
Okay.
Habari ya huyu mtu ambaye ameshasikia njoni kwa Yesu.
Kuna raha. Habari ambayo unasikia twendeni kwa Yesu tukatue mizigo. Hiyo hivyo watu wote wanawaza habari ya Yesu fulani physical. Yesu fulani ambaye mwingine anakaa madhabahuni anasema Yesu atakapokuja mawinguni tutamuona kwa macho. No. This guy ameshakataa. Huyu mtu ameshakataa kabisa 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 kwamba hamtakaa mnione tena. Sasa anaonekanaje huyu mtu? Anaonekanaje huyu mtu kama ameshakataa hamtaniona tena? Wakati huo huku anasema kila jicho litaniona, huku anasema hamtaniona tena. What is this? Huyu Yesu ambaye tunamwendea yuko wapi ili tumuone? Huyu Yesu ambaye anatuita wapi ili tuwe naye, tukae naye? Huyu Yesu ambaye alimbadilisha Sam kutoka kwenye kuiba mikebe, yuko wapi huyu anibadilishe mimi? Ambadilishe mwanangu, ambadilishe huyu. Yuko wapi huyu? Tumpeleke kama kwa babu wa Loliondo, sababu tunajua location yake ilikuwa Loliondo. Huyu Yesu yuko wapi? Where is Jesus?
Sasa pale aliposema tazama niko mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu, mlango upi?
Nayo na yenyewe nayo lolote linaunganika na hili. Tazama niko mlangoni nabisha. Lakini anapozungumza tazama nabisha, nasimama mlangoni nabisha, ana maana moja, ana maana kwamba eneo lako ulilopo yupo, ila anabisha hodi. Lakini sasa wewe unaweza ukasoma ile scripture afu ukaielewa, inawezekana yupo kweli mlangoni. Sasa wewe wakati unatafuta mlango wa kumfungulia, ukaenda kwenye mahubiri fulani, labda sema pale Jangwani, ukafika pale afu ukamkuta mhubiri mmoja akasema Yesu atakuja, Yesu atakuja. Wewe unaanza kuwa contradicted. Sasa mbona nimesoma pale amesema yuko mlangoni, huyu atakayekuja tena yuko wapi? Mimi nachanganyika. Kuna watu wengi wameamuaga tu kusema mimi bwana mambo haya bwana mimi siyataki. Sababu naona kama uzushi. Nikienda kwa huyu ananiambia hivi, nikienda kwa huyu ananiambia hivi. Ngoja mimi nikae tu. It's contradictions. Kuna mara fulani nishai kusikia mtu anasema hivi. Kuna mtu akamuita, fulani njoo. Akasema nisubiri nakuja sasa hivi. Bwana tangu umeanza kusema unakuja bwana, kwani wewe Yesu mpaka leo hujaja? Unasikia? Yaani imeshakuwa kama maneno ya kebei kwa Yesu, kwa sababu Yesu tangu amesema anakuja. Leo ni miaka mingapi?
2000 na
2000 na mpaka leo haijatokea. Sasa anaonekana tapeli, anaonekana mzushi. Hii yote ni kwa nini? Kwa sababu kwanza hatujamtambua yeye ni nani. Kuna mahali fulani kwenye Wakorintho anasema hatumtambui tena Yesu kwa jinsi ya mwili. Tushasoma hapo Wakorintho. Hatutamtambua tena Yesu kwa jinsi ya mwili. Kama hatumtambui tena Yesu kwa jinsi ya mwili, kwa nini bado tunamuexpect, tunamtarajia Yesu kwa jinsi ya mwili? Kwa nini tunamtarajia Yesu ambaye atakuja siku fulani? Kuna mahali fulani Yesu mwenyewe akasema hivi, mtu asije akadanganya kwamba niko huku au niko kule. Ushasoma hapo mahala. Nafikiri hata mtazamaji wetu ameshasoma hapo. Mtu asije akawaambia kwamba niko hapa au niko kule. Au mtu akakwambia niko ndani. Usisadiki kabisa habari hizo. Alikuwa na maana gani? Ana maana kwamba kuna stories zitatokea kwamba Yesu atakuja Yerusalemu. Kuna stories zitatokea Yesu amekuja Uingereza. Kuna stories zitatokea na zinatokea mara kwa mara. Maana ni kwamba mbele pale anasema hivi, tena haya nawaambia kabla, msije mkadanganywa kwenye hilo, kwa sababu watakuja wengi watasema hivyo. Lakini mimi sitakuja hivyo. Akasema sasa mimi nitakujaje? Akasema mimi nitakuja kama radi, kama vile umeme,
kama mwivi.
Kama mwivi. Lakini kuna neno fulani akatumia kama vile umeme wakavyo mashariki hata magharibi. Umeshanielewa? Yaani nitakuja kama vile umeme. Hivi umeme ukoje? Tamu umesha kufikiria kuhusu umeme? Maana akizungumza habari kama vile umeme, sisi wanafunzi lazima tujikite kwenye umeme. Labda tuwatafute wataalamu wa umeme, electrical engineers, tukae nao waambie, hebu tell us about electrical. Tuambie kuhusu umeme bwana. Huyu jamaa amesema atakuja kama umeme. Hebu tuambie character za umeme. Umeme unafanyaje? Ili tumjue huyu mtu atakavyokuja. Kwa sababu ile hali ambayo sisi tumeitegemea siku zote ya kwamba atakuja mawinguni aki na malaika pepe namna hivyo, amesema hivi, hivyo hamtaniona tena. Na mtu akiwaambia nipo huku, niko Sudani, niko Yerusalemu, niko wapi, msisadiki, msikubali hao. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sitakuja hivyo. Mimi nitakuja kama vile umeme. Sasa tutoke kule ambapo tumezoea kusikia kwenye mahubiri na wahubiri wengi wanatuambia hivyo. Tutoke huko, turudi kwenye alichosema atakuja kama umeme. Tuwatafute basi mafundi umeme, tukae nao. Tell us, tuambie kuhusu umeme. Tuambie tabia za umeme. Tujifunze tu kuhusu umeme. Kwa nini tusikae hapa tukajifunza kuhusu umeme kama mwaka mzima hivi? Tunajifunza tu kuhusu umeme.
Afu hapo ndo nimechanganyikiwa kidogo. Unajua labda Yesu alikuwa anamaanisha kama tunavyofundisha kibongo bongo. Sasa umeme umewaka, umewaka. Umeme ni taa, umeme ni mfumo.
Ndio maana nakwambia sasa tujifunze kwa wenye umeme. Maana ndio maana wanasema kajifunze kwa chungu. Maana kuna tabia ya chungu anaijua jinsi anavyofanya. Kwa hiyo anasema kajifunze kwa chungu. Sasa na sisi amesema nitakuja kama umeme. Sasa hatujui umeme ni taa, umeme ni nini? Sasa tutajuaje? Kwa mfano hii sasa hivi hapa huu ni umeme.
Umeme umekatika.
Sasa je, huu ndio umeme anavyosema atakavyokuja au kuna kitu kingine? Sasa wapo watu wamebobea, kuna maprofesa wapo hapa sasa hivi wananitazama, maprofesa wa umeme. Kwani tusiwatafute hao tukakaa tukazungumza nao kuhusu umeme? Bwana, hebu tuambie bwana kuhusu umeme, kwa sababu kumbe brother alisema atakuja kama umeme. Alitukataza kufikiria vile ambavyo tunafikiria sisi kwamba atakuja physically hivi kwenye chumba au atashuka pale au atafuka kule au mara nyingine akasema au niko jangwani. Si umesikia? Alisema hivyo. Au niko jangwani, msikubali mtu akiwaambia maneno hayo. Kwa nini? Watakuwa ni waongo, kwa sababu mimi sitakaa nije hivyo. Yaani maana yake nini? Anarudi kwenye ile maana yake aliyoanza kuisema kule mwanzo, akasema hamtaniona tena. Kwa nini? Kwa sababu mimi nitakuja kama umeme. Sasa tujifunze kuhusu umeme. Umeme ni nini?
Miaka mitatu itaisha hapo.
Kuna mtu mmoja, mtu wetu wa nguvu sana mimi na Samu, anaitwa Jedi. Nitakusoma message yake wakati tunazungumzia masuala ya mandazi na vitu vingine. Lakini ameandika hapa, amesema
Yeye si fundi umeme Jedi. Na tutaongea naye.
Asema yes, alisema hamtoniona tena kwa maana ya ile kama mwanadamu na kuishi kama binadamu, ila atakuja na wote tutamuona, but hata kanyaga tena dunia hii kwa namna ile alivyokuja, ila hakukata kama hatakuja.
Hakukataa kama.
Aukataa.
Hakukataa kama hatakuja.
Ndio.
Tukutane awe.
Ni sawa. Hakukataa kwamba atakuja. Hakukataa, na wengi hapo hakukataa.
Kabisa.
Amesema lakini jinsi nitakavyokuja ni tofauti na hivi. Hakukataa kwamba hatakuja.
Kabisa.
Lakini hatakuja vile. Yaani amekataa kwamba hatakuja vile alivyokuja kwanza. Alikujaje kwanza? Alikuja with a body, with everything, na mnamuona.
Hivi Yesu anaweza akamtokea sasa hivi? Sasa mtokea Paulo, Sauli na yule nani mbona inawezekana mimi yani nikakaa siku moja Yesu akanitokea. Inawezekana katika namna hii ya
Wapo wengi wamesema hivyo, hata Paulo alisema hivyo na tunaamini maana yake ni kwamba inawezekana.
sasa ila sika atakuja Bongo.
Nini?
Sika atakuja Bongo.
Yaani huyo anachosema, nasikia huyu mshikaji wetu anachosema ndio hichi ambacho tunajaribu kukiweka hapa kama wanafunzi tuna brainstorm. Sijaweka hata fundisho. Mwanafunzi mmoja hapa atanishahudia. Sijaweka hata fundisho. Nimeweka hali ya kudiscuss kama wanafunzi. Hili ni darasa.
Mjadala huru
Mjadala tu huru. Tunadiscuss kama wanafunzi kwamba amesema hata hamtaniona tena.
tena.
Hiyo moja. Mbili, akasema mtu akiwaambia nipo huku au niko kule, niko hapa, niko pale, msisadiki wala msikubali, kwa sababu mimi sitakuja hivyo, kwa sababu nitakuja kama umeme. Maana yake ni kwamba kama siku moja kwa hali ya kawaida ambayo tumejua tumejifunza miaka yote, kama atakuja hivyo ambavyo tumejifunza miaka yote, lazima awepo mtu mmoja atakayesema kwamba huyu hapa, na wengine wote wa follow hapo.
Hapo itakuwa kazi.
Na yeye ameshakataa, mtu yeyote akija kuambia mimi niko hapa usimsadiki. Mimi nimeshakuwepo kwenye makanisa fulani fulani ambayo unasikia mhubiri anahubiri, anahubiri, alafu unasikia hey, Yesu huyu, Yesu huyu, huyu hapa Yesu, huyu hapa Yesu. Yesu alituonya kabla. Alisema mtu akiwaambia niko hapa huyu ndio huyu, usikubali. Kataa. Kwa nini? Who's this Jesus? Anasema hivi, hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Mungu. Ukisoma hiyo story kwenye Yohana 1:1 inakuja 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 inakuja, ikifika mara anasema maneno haya, naye neno akafanyika mwili, naye neno akafanyika mwili.
Mwili.
Kwa hiyo mwanzo ilikuwepo neno. Neno ni nini? Tutoke kwa mafundi umeme. Kila mmoja atakuwa na hiyo homework. Kila mmoja atakwenda kujifunza kwa fundi umeme.
Tumalizie hapo hivyo.
Kila mtu atakwenda kujifunza kwa fundi umeme. Fundi umeme ni au kama siku hizi walimu ni wengi hadi simu. Nenda kwenye Google, sema umeme. Tena useme Kiingereza. Kama unajua Kiingereza andika kwa Kiingereza.
Stima.
Stima.
Stima Kenya.
Electric.
Kule stima inamaanisha pia ugali. Kenya.
Electric sijui vitu gani. I mean, I don't know. Lakini tujifunze kuhusu umeme.
Electricity.
Electricity. Soma electricity kwenye Google tu electricity. Alafu tuanze kusoma tabia ya umeme ili tujue Yesu anavyosema jinsi atakavyokuja. Tabia ya umeme, kasi ya umeme, muonekano wa umeme, ulivyo nini, tabia, kila kitu tabia zake tuzijue. Hizo tabia hizo tukishazijua ndivyo tuanze kumjua Yesu ambaye mwanzo alikuwa neno. Lakini huyu mwanzo aliyokuwa neno akafanyika kuwa mwili. Tukaona utukufu wake. Akawepo hapa, kina Yohana wakaongea naye, wakafanyia, wakala naye ugali, wakala samaki, wakala kila kitu. Lakini alifika mahala siku fulani akasema, haya maneno yote ninayowaambia nyinyi mkipata shida, hivi itakuwaje? Hivi itakuwaje pale mtakapomwona mwana wa Adamu akirudi kule alikokuwako kwanza? Alikuwako wapi kwanza? Kwa haya maneno nawaambia yote myaelewi. Itakuwaje mkiniona nimerudi kule nilipokuwako kwanza? Alikokuwako kwanza wapi sana?
Kwa Father.
Wapi? Hapo mwanzo palikuwako
na neno.
Itakuwaje mtakapomuona huyu amerudi tena alikokuwako kwanza? Wapi?
Kwa Mungu.
Sam, I want you to come where I am. Hapo mwanzo palikuwepo neno.
Naye neno salikuwa kwa Mungu.
Naye neno alikuwepo? Nataka sawa. Nataka uende pale.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Okay, kwa hiyo
kama anarudi, atarudi kwa Mungu.
Kwa Mungu. Okay, you are there. Kwa Mungu wapi? Kwa neno. Kwa sababu mwisho wa siku pale anasema naye neno ni Mungu. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Sasa anasema kama hamwezi kusadiki haya maneno ninayosema mimi ambaye ni neno niliyofanyika kuwa mwili, hivi itakuwaje nitakaporudi kule nilipokuwa kwanza? Alipokuwa kwanza wapi? Kwenye neno. Yaani alijua kabisa siku atakaporudi kwenye neno michanganyiko ndio itatokea hii, kama hizo messages zilizosomwa hapo sasa hivi. Kwa sababu watu hawataelewa, kwa sababu haya maneno ninayoongea niko katika damu na nyama, watu hawayaelewi. Nitakaporudi kule nikawa neno tena, sijui kama wataelewa tena. Ndio hicho ninachojaribu kukileta ili tuondoke kwenye mchanganyiko wa Yesu ni nani, twende kwa Yesu ni wapi, na tutafikaje hapo kwa Yesu. Hicho next week tutaendelea nacho hivi kilivyo na kulichambua hili neno, lakini tukiwa tumejifunza kuhusu umeme. Ndugu yangu, jifunze tu kuhusu umeme. Umeme ni nini? Kwa sababu amesema atakuja kama umeme. Umeme una tabia zake ni nini? Unayo simu, usitumie simu kuchati tu. Kuanzia leo tumia simu kujifunza. Soma kuhusu umeme, tabia ya umeme. Ukiweza kusoma tabia za umeme, ujue unamsoma Yesu ambaye anakuja. Mungu amekubariki sana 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 sana. Unaweza ukatufollow kwenye YouTube ukaendelea kujifunza zaidi, lakini zaidi sana namba za WhatsApp zilikuwa zinapita, tuma message, tuambie neno lolote, useme kama unataka kujifunza zaidi, jiunge kwenye magrupu yetu. Watu wanaendelea kujifunza si kawaida, na watu wanafunguliwa isivyo kawaida. Nawapenda sana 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 sana.
Asante sana Pastor Ceasar. Angel Benard.
Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Ni kweli tu, sio kitu kingine brothers. Hauwezi kuwekwa huru na mafuta, ila utawekwa huru na ufahamu ambao zamani zile kabla ufahamu haujaja ulitumika kama ishara kwa mafuta.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Ceasar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana, na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.